Ndugu zangu wa Tanzania, nianze na maamkizi mema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani yake Mwenyezi Mungu na rehema zake ziwe kwenu Waislamu na msiokuwa na Waislamu. Sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho Nabii wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu na wale ambao sio Waislamu. Leo nataka nizungumze tukio hili ambalo jana nimegusa, lakini kaona baadhi ya Wakristo mmekuwa na tabia moja chafu za kishenzi ambazo hazina adabu. Sio wote, wa baadhi. Na naomba nitahadharishe, hii nchi sio mali ya kanisa Katoliki wala mali ya Waislamu misikitini wala si mali ya Anglican wa Lutheran. Hii ni nchi ya Watanzania wote. Nataka leo niwaambie kweli, kwa sababu nimefanya utafiti, nimekuta kuna watu wajinga sana kuliko ujinga wao unavyofikiri. Wanafikiri anapofikiria askofu basi yeye ndio sahihi tu, watu wengine wote sio sahihi. Alafu kuna mjinga mmoja Muislamu, sijui ni Muislamu au mnafiki, hata sielewi, I don't know. Mimi kuna kipindi nazungumzia dini na kuna kipindi nazungumzia jamii. Tunapozungumzia jamii hatuzungumzi dini, ina maana tunaigusa nchi. Hata Qur'ani Mungu kuna mahala anazungumzia ya ayyuhalladhina amanu, hapa analenga waumini wa Kiislamu. Kuna sehemu Mungu anazungumza ya ayuhan nas, nyinyi watu wote. Ndio maana katika kuumba Mungu akasema nimekumbeni enyi watu, akusema Waislamu, kwa sababu kila mwanadamu ameumbwa. Sasa Mungu anasema nimekumbeni kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adamu na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa. Kwa hiyo wanadamu wote tumeumbwa kutokana pale, sio Waislamu tu wala sio Wakristo. Sasa ili natoa kwamba hata nyinyi ambayo ni vilaza hamwezi hata kufikiri, basi jaribuni kuchukua fikra hizi, na msifikiri sisi hatutembei, sisi tunatembea. Leo nataka nikutoleeni uvivu wa huni, na ninaomba radhi na nakwambieni live, nakwambieni live. Kuna watu nimewaning'iniza mahakamani lakini sitangazi. Nataka nikwambieni kabisa ukweli. Hatuwezi siku tunaamini maneno ya watu wapuuzi waongo tu wa mitaani, wanavurugia watu heshima zao. Mfano yaliyotokea jana kule mahakamani juzi, jana kwa mkuu wa mkoa Simiyu, si alikuwa ametengenezewa kesi kwamba amemkamlawiti mwanamke kinyume na maumbile. Sasa watu msimmeumbuka. Hayo yote ni mambo ya uongo. Yule kijana mimi namfahamu, ni msomi PhD yule, ni dokta. Hivi mtu aliyekwenda shule namna hiyo ameteuliwa na rais kuwa mkuu wa mkoa, anaweza akamta mwanamke akamlawiti akiwa ndani ya gari? Sio mambo ya kishenzi tu yanatengenezewa watu, kuvunja heshima za watu. Sasa huyu mtu rais na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama vingesema vimng'ang'anie tu kwa mkuu wa mkoa, vipuuzi hii kesi, wangesema ni kweli amefanya kwa sababu ni kiongozi wa serikali, analindwa na CCM chama chake. Lakini rais akamvua ukuu wa mkoa kuonesha kwamba bado rais alikuwa na imani kwamba vyombo vyote vitatenda haki. Huyu mtu kapelekwa mahakamani jana, ameshinda kesi. Na wallahi nakuapieni, mimi sikuweko, lakini mtu alisingiziwa hiyo kesi. Anaitwa sijui Newanda nani yule. Kasingiziwa. Wazazi wake amewaliza mahakamani jana, wamelia kwa uchungu, wanamjua mtoto wao. Na yeye amelia. Mnapata laana bure nyinyi wanasiasa mliofilisika, mnaotafuta mamlaka kwa nguvu. Acheni mambo ya namna hiyo. Hivi nyinyi mnafikiri mkiharibu watu ndio nchi itakwenda, mkipata nyinyi ndio mtakwenda? Mambo ya kipuuzi haya bwana, msitudanganye sisi. Sasa jana nimezungumzia kuhusu askofu anayesema uongo. Watu wanakurupuka kunishambulia, kunitukana. Brother, mimi sina njaa. Na kwa nini akili zenu zinakutumani kwamba ili mtu awe sahihi awe upande wa Chadema? Akiwa upande wa chama kingine huyo ni mbaya, amenunuliwa. Ila nyinyi hamnunui watu. Kwa hiyo na askofu kwa sababu anaibeba Chadema anasema uongo na yeye kanunuliwa. Mngekuwa mnafikiri kabla hujalopoka maneno yako, basi kaa ufikiri kwanza. Leo natumia maneno makali na ninaonya. Na hapa wallahi billahi tallahi ni kiapo kikubwa cha Kiislamu. Kama huwezi kucomment brother, ukitukana mimi na note namba yako, technology tunayo ya kutosha. Nitakudaka hata uwe chini ya ardhi na nitakufikisha kotini. Kwa sababu mimi naongea na umma, sikulazimisha ucomment. Usilazimishe akili zangu zikawa kama za askofu au zikawa kama za mchungaji au zikawa kama za shekhe fulani. Kila mmoja na mtazamo wake.
Mjinga mmoja nafikiri akisema Uislamu ndio mimi nitamuona na akili. Oh, unajua mimi ni Muislamu, lakini aliyosema askofu wewe unaonekana matatizo. Kwani wewe ukiwa Muislamu hakuna Waislamu wajinga? Mbona Waislamu vilaza wako, Wakristo vilaza wako? Mimi sizungumzii Uislamu wala Muislamu wala Ukristo wala Mkristo. Nazungumzia baadhi ya uongo wa watu. Alafu wewe unataka kunilazimisha mimi unavyotaka wewe, mpuzi mmoja. Askofu anakwenda kudanganya watu kwamba kuna watu wamepigwa bunduki, serikali imeua watu. Haya ni maneno mazito, ni mabaya. Kiongozi mkubwa, askofu mkuu wa jimbo Katoliki Dar es Salaam ametoa kwenye vyombo vya habari. Kwa nini tusiseme huyo angekuwa shekhe? Si angeenda kuhojiwa akatoa ripoti kwamba nani ameuawa? Alafu haya mambo ya baba askofu kwamba mnaleta vurugu katika nchi, mapadri kina Faza Kitima, muelewe nyinyi hamna wake, hamna watoto. Kwa nyinyi hata kukinuka hapa mtaondoka, mna madiplomatic passport, mtakwenda mkafie kule Vatican. Sisi tuna wazazi tumezika nchi hii, tuna watoto wanasoma nchi hii, tuna dada zetu wako nchi hii, shangazi zetu wako nchi hii, tunahitaji tukae nao tule tunywe kwa amani. Wewe baba askofu huna mke toka uzaliwe, na ndio maana inawezekana hata uwepo wako kufikiri unakuwa chini, kwa sababu kuwa na mke ni maumbile ya mwanadamu. Sasa leo nataka nikwambieni, wewe una mke muumini, kiongozi wako hana mke, atakwambia nini sasa? Yaani ninakuelezeni kweli, mnaleta maneno ya kihuni bwana hapa. Nyinyi mnafikiri watu wote ni wajinga kama nyinyi? Sisi tunatembea dunia tunaiona. Leo ukienda mjini huko Wasiria wamejaa chungu mzima kukimbia vita. Wamekimbia nchi zao. Leo ukienda mjini Wasiria ndio wamekuwa wapika chapati barabarani hapa Tanzania. Nendeni Dar es Salaam mkaone kwa Kariakoo na posta yote. Wamejaa Wasiria chungu mzima, wake kwa waume, wallahi. Mpaka wengine wanasimama msikitini kuomba, Waarabu kutoka Syria, Damascus na miji mingine. Nchi yao yote imekuwa magofu. Walikuwa ni watu wenye nchi nzuri, yenye teknoloji nzuri, yenye elimu nzuri, lakini wamevuruga kwa sababu ya vita ya watu wajinga. Nendeni mjini mkaone wa Sudani walivyojaa. Nchi yao ni nchi nzuri, ilikuwa ndio kitovu cha elimu ya dini kwa nchi za Afrika, hata elimu ya kisekula. Vijana wa Kisudani madaktari wako hapa wanahangaika. Serikali ya Tanzania imewachukua, wako Muhimbili au hamuoni? Sasa tukae kimya kwa sababu askofu anasema uongo? Tukae kimya tusimhoji yeye nani katika nchi? Yeye ni nani kwenye nchi? Askofu ni nani? Awe askofu, awe shekhe, awe shehena, awe bishop, awe pastor, atakemewa tu akileta mambo ya hovyo ya kudanganya watu. Serikali imesema haina dini. We mwenye dini kila wakati unaichokoa chokoa serikali isiokuwa na dini. Yani kwa nini unasema uongo? Mimi nakwambia nilikuwa mikoani, nimeona uchaguzi. Kama kuna sehemu nyingine watu wameiba, mnasema sehemu wameiba, serikali wamezulumu, pelekeni mahakamani, ndio sehemu ya mwisho. Hakuna pahala ambapo unaweza ukaenda wewe unahisi kwamba umeonewa, ni mahakama tu basi. Kwa nini utulazimishe unayotaka wewe? Na mimi na uhuru na kuna maeneo mengine wameshinda Chadema. Labda niwaambie Tabora huko Kafu ameshinda karibuni mikoa mitaa mitatu nimekuta mjini pale. Ukienda vijijini wilaya ya Kaliua huko kuna kijiji kimoja kinaitwa kilomita 48. Tumefika. Pigeni simu muulize kama mna jamaa zenu huko Tabora. Chadema nimekuta imeshinda. Mwenyekiti wa Chadema, wajumbe wa CCM, na ameshinda, amepewa. Mbona msemi kaiba? Na yeye kaiba, wameiba nao huko walikoshinda. Ila upande wenu ni ushindi, upande wenzenu wizi. Sasa itakuwa ni akili matope haya. Na vyombo vya ulinzi na usalama mnapenda kuwatuhumu sana, wacha tukwambieni ukweli. Hii amani yote mnaoiona ni hawa mnaowatuhumu. Limeanguka gorofa hapo. Waliokwenda kuwatetea wale raia pale ni nani? Vyombo vya ulinzi na usalama vimekesha siku 5 hapo na mkuu wa mkoa. Mpaka waliotolewa wametolewa mle chini, wanalia wanasema tunamuomba rais au askari awaongeze vyeo na waongeze mishahara. Tumeona wamefanya kazi nzuri. Ala, kwa sababu wakifanya yale mazuri kuokoa nafsi zenu wazuri, ila wakienda kimfano mwingine wabaya. Itakuwa nchi gani hapa bana? Mbona Chadema tukuona pale kwenye ile gorofa limeanguka?
Kama kweli nyinyi mnatetea raia, waliokuwepo hapo ni viongozi wa CCM, wa serikali iliyoundwa na CCM ambao mnaita ni wabaya. Wale wanajeshi faya ni vyombo vya ulinzi na usalama vimeandaliwa na serikali hiyo ya CCM mnasema ni mbaya. Mbona wamekesha hapo wanakuteteni? Mbona mkuwasifu? Mbona mkusema msitoe watu, wacheni wafe tu? Mbona mkusema watakuja Chadema? Itakuja Chadema itatoa hapo watu. Mngeenda hapo. Mnapowasema watu bakizeni na maneno, acheni unafiki. Hawa polisi, wanajeshi, usalama wa taifa walikesha hapo, wote walikuwepo hapo. Kuna vyombo mnavyoviona kwa macho kwa uniform zao, na kuna wengine hawaonekani. Magereza, kila walifaya walileta taaluma zao pale. Wale wana wazazi, wana wake zao, wana watoto, walitamani kukaa na familia zao, lakini muda wote wameupoteza pale. Alafu mtu akisema, oh, wewe chawa unataka njaa. Brother, mimi sina njaa wala sio chawa. Mwingine anaingiza mambo ya imani. Oh, ndio maana umenunuliwa na Waislamu umetoka kanisani. Kwani lazima mimi niwe Mkristo? Unanichagulia dini, mimi lazima niwe Mkristo? Kwa nini unataka kunilazimisha kuingia hapa kwenye mambo yangu ya binafsi? Uislamu na Ukristo ni jambo langu mimi binafsi, personal, private. Kwa nini uliingiza kwenye jambo la umma? Tunapozungumza nchi ni jambo la umma. Sasa usifikiri mimi ni bubusa au boksi. Brother, mimi nakula milo mitatu. Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Na Allah ataendelea kunipa milo mitatu. Na afya yangu ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiona nimekufa basi Mungu ametaka nife. Ukiona sipati riziki Mungu ametaka. Lakini riziki yangu haipatikani kwa kutengeneza uongo ili watu wa Chadema wanione mimi kweli. Dennis yoyote CCM wala CUF wala Chadema wala ACT. Sigombei nafasi yoyote. Yoyote sihitaji. Nafasi nilionao inanitosha. Majukumu nilionao yananitosha duniani na kesho kwa Mungu kwenda kujitetea. Sasa nikatafute uongozi wa kisiasa wa nini? Lakini nazungumza ukweli. Kwa nini mtu akimsifu Rais Samia Suluhu Hassan nyewe mnachukia? Mnachukia. Hebu jamani tuelezeni Rais Samia hatia yake iko wapi ili tumhukumu? Kama barabara zinajengwa, matreni ya umeme ndio yanajengwa, amani na utulivu ndio huu, mahospitali ndio yanajengwa, vituo vya afya, mashule, elimu ndio hiyo bure. Hivi sasa tumlaumu Dr. Rais Samia Suluhu Hassan kafanya, tuambieni. Tuambieni ili tumhukumu kweli kweli. Hamna alilofanya maskini ya Mungu baya. Ni kumchukia tu mtu hivi hivi, kumchukia tu. Yaani tumchukie hivi hivi hakuna kosa. Serikali yake imetukosea lipi? Lipi serikali ya Rais Samia imefanya baya ambalo tupige kelele tulani, ambalo alifanywa na serikali zingine zote duniani? Tuonesheni baya alilofanya Rais Samia ambalo alifanywa na serikali zozote duniani au serikali yake yote kuanzia waziri mpaka rais mpaka chini kwenye mitaa. Ni uadui gani waliofanyia raia wao ili tuliseme uadui ambao haufanywi na serikali yoyote duniani? Tuonesheni. Tuonesheni. Kwa hiyo ni chuki tuna husuda basi. Sasa sisi wengine tumeumbwa kwa ajili ya kusema ukweli, kunyoosha maneno. Msitulazimishe mnavyotaka, ni tuheshimiane, tuwe na mipaka na kila mmoja amsikilize mwenzake, amvumilie. Mimi siwezi kusemewa na askofu wala wewe huwezi kusemewa na mimi shekhe, lakini kwenye mambo ya ukweli na nchi sisi yote ni wamoja. Hakuna askofu wala shehe wala padri wala mchungaji wala imamu wa msikiti, wote ni wamoja. Msitaki kudanganya watu, acheni ushamba bwana. Sisi tunatembea, tunaiona Tanzania inavyokwenda kasi, na tunajua tulikuwepo toka wakati wa serikali ya Mwalimu Nyerere. Mimi ni mkubwa. Wakati wa Nyerere mimi nasoma primary school. Niliona maisha magumu, shule unakwenda na kanda mbili ya matairi ya gari. Kama baba yako akununua tairi la gari kukutengenezea kwa kiatu, shule unakwenda peku peku. Hebu niambieni, wakati ule tunasoma sisi, wakati wote, wakati wa Nyerere, nani alikuwa anakwenda amevaa raba? Labda babako waziri au balozi. Huu ndio kweli. Lakini watoto wote tulikuwa kuna wengine wanakuja peku peku chooni, unaingia peku peku, mpira mnacheza peku. Mtoto wa nani leo hii anaweza kaenda peku peku shule? Mtaani ilikuwa ukiambiwa fulani kamaliza kidato cha 4, watu wote wanakuja kukushangaa. Ukisema maneno mawili ya Kiingereza watu wote wanashangaa, wanaangaliana usoni.
Kwamba mtu babu kubwa hatari huyu, kasoma, kamaliza la 12. Kamaliza kidato cha 4, hatari huyu. Sasa hebu niambie, form 4 leo hii ni elimu? Ni nani aliyefanya mageuzi ya kielimu? Sio serikali ya CCM? Hao madokta wote wanakutisheni, wasomi wote ndani ya vyama vyenu, sio wamesomeshwa na serikali hii? Hata hilo nalo tusishukuru serikali. Hilo nalo tusishukuru. Babangu amesoma serikali ya wakoloni. Mzee wangu mimi ilikuwa darasa la 10 la wakati ule la mkoloni. Walisoma kina Mwalimu Nyerere wakati ule. Akaingia kwenye mambo ya kijeshi huko. Basi ndio elimu yake ilikuwa. Lakini alikuwa ofisa mkubwa. Sasa baada ya hapo kizazi kinachokuja ndio kikafuata chetu sisi, tukasoma wakati wa Nyerere mpaka kufikia Mwinyi ndio tunamaliza. Sasa hebu semeni ukweli. Miaka 20 iliyopita Tanzania ndio ilikuwa hii. Leo hii Tanzania ukienda hospitali kutibiwa, ukiona mtu amekufa ni mambo mawili, mpango wa Mungu au hana fedha. Na swala la kukosa pesa sio swala la serikali. Kuna watu wana maisha mazuri nchi hii kuliko hata mtu aliyoko nje ya nchi hii, yuko Marekani. Tuna roho mbaya wa Tanzania. Hatutaki kuwa wa kweli. Hivi utasema serikali ya Tanzania ifanye kazi jamani? Kweli ndio tunataka tuiondoe serikali kwa maneno ya uongo? Yaani tuiondoe serikali kwa maneno ya uongo ya propaganda? Mwogopeni Mungu nyinyi, mtapazwa. Mimi sina chuki na Chadema wala ACT wala CUF. Nimekwenda maeneo mengi, nimekuta ACT imeshinda, CUF kwingine imeshinda, kwingine Chadema imeshinda. Sasa na huko nako mmeiba. Ila huko kwa CCM akishinda ndio mwizi. Nyinyi ndio raia wema. Haya mambo Mungu ananikwaza sana. Alafu tusilazimishane bwana. Hebu sasa tulieni. Angalieni sasa huyu bwana, huyu mama ni mtoto wa marehemu aliyekufa. Wallahi. Wewe umeniambia jana mimi muongo. Sasa pima askofu wako aliyodanganya watu. Huyo askofu wenu Ngalakumutwa. Alafu tuchukue na maelezo ya Father Kitima, mnaenda mnadanganya watu kwamba serikali imeua. Alafu angalieni maelezo ya mtoto wa huyo mzee. Mtoto wa kumzaa anasema babake alikuwa na pressure, lakini katika yale majibizano baba pressure ikapanda akafa. Hiyo kwa Waislamu tunasema ni kadari ya Mungu, ni mpango wa Mungu. CCM haihusiki, Chadema haihusiki, ACT haihusiki, polisi hawahusiki. Polisi hawahusiki kabisa. Oh, kapigwa risasi, uongo. Tuweke dakika 5 tumsikilizeni huyu mama.
Mjumbe.
Anagombea ujumbe. Alikuwa anagombea ujumbe kwenye
Tiketi ya chama cha Chadema.
tiketi ya chama cha Chadema.
Yeah.
Okay, katika mtaa upi? Kwa maeneo maana Ulongoni A.
Ulongoni yeye.
Hiyo. Sawa. Unaweza kujitambulisha kwanza ni nani? Kwa marehemu, aidha tuendelee na interview.
Mimi ni mtoto wa marehemu.
Unaitwa nani?
Naitwa Happiness Modestus.
Happiness Modestus.
Timbisimirwa.
Pole sana.
Asante.
Jana wakati kwanza mzee amejiunga na chama cha Chadema kwa muda gani sasa?
Miaka mingi alivyostaafu tu akaingia kwenye siasa.
Na ngazi kubwa ambayo aliwahi maana ya ujumbe ndio alikuwa anagombea, labda kuna nyadhifa tofauti ambayo kushika labda kwenye chama au kwenye ngazi za chini za serikali.
Za serikali hajawahi kushika, lakini za chama ameshika.
Ya chama. Alishakuwa kama kiongozi gani kwenye chama?
Katibu wa wazee.
Katibu wa wazee. Na safari hii alikuwa anagombea kwenye eneo la ujumbe
Ujumbe
wa serikali ya mtaa.
serikali ya mtaa
Harakati zake za kugombea zilikuwaje? Kwa tunamuona anaanza mchakato mpaka
zilikuwa tu vizuri, alikuwa anapiga kampeni zake vizuri, anarudi nyumbani.
kitu gani labda tukio wakati linatokea la marehemu afariki linamkuta, wewe ulikuwa kwenye mazingira gani? Ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa serikali za mtaa.
Maeneo yale yale
Maeneo ni tofauti.
tofauti, kwa maana ulikuwa unapiga kura kwenye sehemu nyingine
Kuna vituo viko mbalimbali vilikuwa. Sisi tulikuwa serikali ya mtaa Ulongoni, yeye wenyewe wako sekondari Ulongoni, yeye kingine tofauti.
tofauti.
Taarifa hizi kufikiaje?
Alikuja jirani akaniambia.
Taarifa kwamba mzee.
Taarifa. Hakuniambia moja kwa moja, aliniambia nyumbani unaitwa, kuna mzee anaumwa.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo taarifa zote nilikuja kuzipata hapa hapa nyumbani.
Taarifa ya kwanza kupokea kwa taarifa gani ambayo ulifikishiwa baada ya mzee kuona kufika nyumbani?
Nilipofika nyumbani, nilifikishiwa, wakasema mzee tulimpeleka hospitali. Alikuwa na nani? Alipata tatizo pale serikali ya mtaa ndo nani? Serikali ya mtaa akazidiwa ndo akapelekwa hospitali.
Kwa hiyo taarifa za awali ni kwamba alizidiwa akiwa serikali ya mtaa.
Alikuwa anabishana na maskari. Alikuwa anabishana na maskari. Walikuwa wanamzuia asiingie nani. Walikuwa wanamzuia nani asisimamie pale. Wakati yeye alikuwa mgombea na alikuwa wakala wa chama hicho.
Kwa baada ya kuzozana na askari, kwa wale waliokueleza taarifa ikawaje?
Alisukumwa tu na askari, walizozana zozana wakamsukuma ndo pressure ikampanda.
Presha kumpanda ndo akaondoka.
Akadondoka.
Taarifa za kwamba ameuawa na maaskari hiyo sio taarifa,
Sio. Walizozana tu na maskari wakamsukuma kidogo.
ndio pressure ikampanda. Kwa mujibu wa Kamanda Muliro kusema kwamba mzee amefariki kwa pressure, alikuwa yuko sahihi, na sio taarifa ya Chadema ambayo amesema kwamba aliletewa madhara na askari baada ya kuzozana, kujibizana.
Sawa, waliosababisha kiini labda ni askari wenyewe, kwa sababu asingebishana naye ilo tatizo lisingempata.
Kwa pressure ndio ikapanda pale.
Pressure ndio ikapanda pale.
Baada ya kufika nyumbani mzee yuko sawa, au ambapo tulipofika nyumbani tayari mzee akashafariki au yuko bado yuko hospitali?
Yuko hospitali, alifarikia njiani, anapelekwa hospitali.
Pole sana.
Asante.
Marehemu mmeacha watoto wangapi?
7.
Wewe ni wangapi?
Mimi wa kwanza.
Au ndio dada yao? Pole sana.
Asante.
Mzee, kwa mazingira ya mashuhuda ambao walikupa taarifa baada ya mzee kufariki, nini ambacho ulikipokea ama nini ambacho uliambiwa ama kitu gani ambacho uliambiwa sasa baada ya wale mashuhuda waliofika pale sasa?
Haya, nafikiri mmemsikiliza eh? Sasa tukuamini wewe askofu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam Tanzania, au tumwamini huyu mtoto aliyefiwa na baba? Jamani, angalieni haya mambo wa Tanzania wenzangu, angalieni. Ndio hizi chuki tunazozisema. Mwingine analeta oh, Mwaipopo na udini. Nani ana udini brother? Katika watu wasiokuwa na udini ni mimi, kama akili yako iko sawa sawa. Katika mtu ambaye anazungumza maneno ataki kutia chuki za kidini na ninazipinga ni mimi. Na katika mtu atasema wao wanafanya hivi kwa sababu rais Muislamu, mimi nitamshangaa. Kwa sababu ndani ya serikali wamo Waislamu, wamo Wakristo. Nje ya serikali wamo Waislamu, wamo Wakristo. Lakini nje ya serikali kuna watu wakiona labda fulani kama Muislamu ni rais, ndio labda wanatengeneza hizo chuki. Unategemea wewe kiongozi wa dini unatengeneza chuki hizo, unajenga nini kwa raia walioko nje ya serikali yako? Kwa sababu askofu ni lenki kubwa sana. Wale watu waliokuzunguka unategemea uangalieje hiyo serikali ya wauaji? Wapi imeua? Heshima mnaopewa viongozi wa dini nchini na serikali, shukuruni. Na mimi naheshimiwa hivyo. Kwa nini lazimisha mimi ugomvi na serikali? Hebu sasa msikilizeni huyu bwana, yeye kama sikosei ndio alikuwa na marehemu mpaka hospitali kampeleka yeye, na anaeleza alivyoanguka na akaenda yeye, na anakiri ya kuguswa na mtu amekata roho akiwa naye. Acha huyu mtoto, msikilizeni huyu bwana.
Ya, katika mchakato wa uchaguzi huu tuliingia kwenye kinyang'anyiro cha kampeni na marehemu kwa wiki nzima, tukinadi sera zetu kwa wananchi katika vitongoji vyote vya mtaa wetu, tukiomba ridhaa ili tupewe nafasi tuweze kuwa viongozi katika mtaa wetu huu wa Ulongoni A.
Sasa kilichokuja kujitokeza, mimi kama mgombea tulikuwa tuna vituo senta mbili kubwa. Senta moja ilikuwa kwenye shule ya sekondari ya Ulongoni A, na senta ya pili ilikuwa katika ofisi zetu za serikali ya mtaa Ulongoni A. Kwa hivyo asubuhi nilikuwa na mgombea, tukanywa naye chai, tukajipanga na mawakala wetu. Basi tukasema kwa sababu mimi niko serikali ya mtaa, yeye ashuke kwenye kituo chake cha Ulongoni sekondari. Basi tukafanya hivyo. Wakati zoezi sasa la kuhakiki mawakala linaendelea, kwa upande wangu mimi kule katika senta yangu ya serikali ya mtaa likaenda vizuri, lakini baada ya kama kupita lisali moja nikawa najaribu kumpigia simu kutaka kujua kwa upande wake yeye kule katika sekondari mambo yanaendaje. Akawa anakata simu, ananijibu kifupi, ananiambia katika senta yangu kuna matatizo, subiri kwanza. Nilimpigia mara tatu, ananiambia the same story. Lakini mara nne nikaona amenipigia yeye simu, akaniambia nakuomba mgombea, fanya haraka njoo kwenye senta yangu kuna matatizo. Sasa mimi kweli nilichukua pikipiki nikashanti faster nikaelekea kule katika wito ule. Baada ya kufika pale, kitu cha kwanza nilimkuta yuko kwenye hali kidogo kama ya jazba. Nikamtuliza, nikamwambia hebu tulia kwanza, kuna nini kimetokea? Akanionyesha hii karatasi. Nafikiri ndugu mtangazaji unaona huu ni mwandiko wa marehemu ukionyesha idadi za kura kila kituo katika vituo vidogo vidogo. Akaniambia bana, mimi nilikuwa ninafanya zoezi la kuchukua idadi ya wapiga kura katika kila kituo kama mgombea na wakala, ili nijue kila kituo kina idadi ya wapiga kura wangapi. Nilipofika kituo cha nne, askari wakanizuia, akiwepo askari magereza mmoja na hawa nadhani yule ni Suma JKT au Mgambo kama sikosei. Wakati nazungumza nao wale askari walikuwa wamesimama pembeni wananisikiliza mimi navyoongea naye. Wakati huo kula zinaendelea, akaniambia wamenizuia pia nisiingie ndani kama wakala, na ndio maana wananiona niko nje ya kituo. Mimi kwa hekima sikugombana na wale askari. Nikaona askari wao ni watu wa ulinzi wa usalama, ngoja nimuone msimamizi wa uchaguzi. Nikamfuata, kilikuwa ni kituo cha mlango wa kwanza. Nikaingia nikaongea naye, namkumbuka alikuwa ni dada mmoja hivi mweupe kidogo, maji ya kunde, si mweupe, maji ya kunde. Sikuweza kujua kufahamu jina lake. Kwa hivyo huyu niliongea naye, nikamwambia mimi ni mgombea, nikajitambulisha, nikamwambia kuna wakala wangu na mgombea mwenzangu, lakini amezuiliwa mpaka sasa hivi kura zinaendelea, yuko nje. Wakaniambia basi hebu muite aje tuendelee na zoezi. Nikawa namuuliza kwa nini mmemzuia? Akaniambia kinagaubaga, akasema haruhusiwi kwa mujibu wa kanuni kuchukua orodha ya wapiga kura, sio kazi yake. Mimi nikamwambia hapana, majina haya yanabandikwa kwenye mabango ili watu waifahamu, hata mwananchi wa kawaida kwamba hapa kuna wapiga kura wangapi, na ndio sababu yanabandikwa kwenye kuta za nani za matangazo. Kwa hiyo mnaposema yeye haruhusiwi, kuna kitu gani ambacho kinakuwa kimefichika hapa? Kuna siri gani? Kama mnabandika kwenye kuta za matangazo, mtu yote mwananchi anaweza kwenda kusema nataka kujiridhisha kituo hiki na wapiga kura wangapi. Tukawa na dialogue, tunabadilishana mazungumzo. Nikaona askari wameitana sasa, akaja kama inchaji amevaa miwani, sikumfahamu, akawakusanya wote, akaanza kuwapa maagizo kwamba hakuna mtu anaruhusiwa kuchukua orodha ya wapiga kura, na hiyo hayo ndio maagizo. Kwa hiyo wao askari wote wasimamie hilo kwa kinagaubaga, atakayefanya hivyo ni msimamizi wa uchaguzi tu. Sasa mimi sipendi kubishana na askari kutokana na jinsi ambavyo mimi nafahamu tempa yangu, na mimi naweza tukapigana kabali akatokea mengine. Mimi nikawa nadili na msimamizi wa uchaguzi.
Aya, nafikiri mmemsikiliza. Aya, kuna mtu ameuawa hapo. Askofu, tuoneshe wewe mtu aliyepigwa na bunduki, aliyeuawa yuko wapi? Kwa haya mambo tunapoyazungumza sisi wengine, tufike sehemu tuheshimiane. Tuheshimiane sana. Hapana, hii kitu inauma, inauzi. Tusifanyane watu kama wapumbavu sisi. Sisi ni watu na akili zetu na heshima zetu.
Mnaumiza sana watu nyinyi. Mnaumiza watu sana. Msifikiri hii amani imekurupuka tu. Viongozi wana busara nchi hii, ndio maana amani mpaka leo ipo. Sasa mtu akisema ukweli mnasema wewe chawa, una njaa unajipeleka. Mbona nyie mkitetea Chadema tuseme ni chawa? Nyie ndio mko sahihi. Kwani Chadema ni aya ya Qur'ani au ya Biblia? Na ndio maana jamii inawakataa sasa hivi wanasiasa nyinyi mkisimama kuomba kula kwa watu. Na kuelezeni ukweli serious. Ndio maana watu wapinzani wa nchi hii mkisimama watu wanakusikilizeni na kuacheni upuuzi. Sasa ni watu wajinga. Na mmezungukwa na wajinga na mjui kama watu ni wajinga. Huwezi kumla hata mambo ya dini. Mimi ni Muislamu, wewe ni Mkristo. Sina sababu ya kusimama na kushambulia kwa ajili ya Ukristo wako. Eti kwa nini umebaki katika Ukristo? Kwani ni lazima wewe uwe Muislamu? Au mimi lazima niwe Mkristo ndio niheshimu? Mawazo ya kijuha kabisa haya. Lakini rais lazima nimtetee nchi yangu, lazima nioneshe uzalendo. Siwezi kuuza nchi yangu kwa sababu kwa kipande cha pesa. Abadan. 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 Mmekaa kufitinisha watu. Nchi haitafutu hivyo. Mmekaa mara mwaseme hawa vibaya, mara mwaseme hawa, mara usalama wa taifa wanaua watu nchi. Kazi ya usalama wa taifa sio kuua watu. Mmefeli. Polisi wanaua watu. Kazi ya polisi sio kuua watu, ni kukamata, kuhoji, kupekua, kufungua faili mahakamani. Wala polisi hafungi mtu. Si kila anayemkamata anafungwa. Unaposema usalama wa taifa ni mdomo wa nchi. Hii amani yote mnayoiona nchi, wallahi na hapa ni usalama wa taifa. Ndio mdomo wa nchi unaomshauri rais kwa mambo kwa busara na hekima. Hata ukiona fulani kateuliwa kuwa waziri, kuwa mbunge kuteuliwa, kuwa mkuu wa mkoa, kuwa mkurugenzi, ni watu wa idara ya usalama. Wanampelekea jina lako na historia yako, huyu anafaa, ana busara na ni mzalendo. Sio mshabiki tu wa chama, ana busara na uzalendo, ni mvumilivu. Mpe nafasi ya kuwa mkoa, mheshimiwa. Rais anakutangaza. Kwani rais kwa akili yako atakujua mpaka huko chini, anajua ulikosomea? Rais anijui mimi Mwaipopo, najisemea tu, anijui. Lakini akitaka historia yangu kwa kufuatiwa na watu wa idara, wataniambia mpaka chumba ninacholala. Wataambia Rais Mwaipopo kasoma hapa, hapa alifeli, hapa alifanya vizuri, alicheza mpira hapa, hapa alipigana, hapa alifanya. Watamweleza yote. Mama, Mheshimiwa Rais, kama itakupendeza, mpe nafasi hii. Sisemi kwamba anipe rais, isije kana anasema hapa ili nimfurahishe rais aniteue cheo. Nasema mfano. Sasa watu kama hao ndio wanasema kazi yao kuua watu. Amani yote ni hao watu wa usalama, jeshi la wananchi, jeshi letu la polisi, ndio wanatuletea amani hii. Sasa iwe midomoni kwa ajili ya kuwatukana watu kama hao, tuna akili kweli? Yaani sawa na mzazi umezaa mtoto anakusaidia maisha, wewe kila siku kumshambulia tu. Wewe una akili kweli? Akiteleza kidogo ni matusi, vichwa, piga, ya ufikiria hata wema anaokufanyia mtoto. Hebu mpunguze dogoma. Acheni watu, mwape nafasi kila mmoja atoe mawazo yake, wananchi wachague. Baba askofu amesema na mimi nasema. Sasa watu waangalie ukweli uko wapi. Ndio maana nimetoa na hizi picha. Yaani kwa kweli mmenikwaza sana. Mimi sipendi mtu muongo katika maisha yangu. Ama watukufu wa Kiislamu, nazungumza tena hili, nilifika Tabora, muombe mufti awapige chini mashehe wa Tabora wote, ateue watu watakaoweza kuongoza dini. Watu wanaumia na wa viongozi. Samanini kwa kumwomba mufti kwa hili. Huyu kijana ni mwalimu wa madrasa, ni kiongozi wa dini. Figo zote zimefeli, maskini ya Mungu, anakufa kibudu. Waislamu, huyu kijana huyu hapa, hebu ngoja. Hapa nilikwenda, kwa kweli nilishindwa kujizuia. Niliangusha machozi sana. Wallahi hata wewe ukimuona huyu kijana utalia sana. Utalia sana sana sana, utalia sana. Kwa kijana huyu hapa. Hapo ndo nimekwenda nyumbani kwake, nikamuomba aniombee dua na mimi ili Mungu atufanyie wepesi maskini. Iangalieni hali yake. Tuweke kidogo.
Rahman rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu alayka ya Rasulullah.
Amin. Amin.
Allahumma ya sani'a kulli masnu'i wa ya jabira kulli kasir wa ya hadira kulli khalaiq wa ya fatiha kulli maftuh wa ya khaliqa kulli makhluq ij'alana min amrina farajan wa makhraja iqdhif qulubna ala arja ahad aswaka ya arhamar rahimin. Allahumma ya daimul abad المحسن بالمدد المولى بلا ولد العزيز سيد سند الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة قنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin. Amin.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin.
Wasalamu alaikum. Sasa huyu kijana ambaye anatakikana apate milioni 40. Nafikiri mmemwona. Milioni 40. Anakufa kibudu. Nikawauliza mashehe Tabora, hivi milioni 40 ukiigawa kwa watu 4000 ni shilingi 10,000 tu. Tabora nzima imekosa Waislamu 4000, mkoa wa Tabora, wilaya Urambo, wilaya ya Nzega, wilaya ya Igunga, wilaya karibu ni 4 au 5 na Uyui na Sikonge ikiwemo. Wilaya karibu ni 6. Mmekosa kupata watu 4000 wa shilingi 10,000 10,000, viongozi wa dini. Yanakupeni mfano pande sasa hili jambo letu Waislamu, ili muone Waislamu walivyokuwa. Baadhi ya viongozi hawana faida yoyote katika dini, ni hasara tu. Huyu kijana atapoteza maisha. Kwa nini tumkose? Hatukatai yeye atakufa na mimi nitakufa, lakini tufe kwa kadari ya Mungu. Tufe kwa kadari ya Mungu. Naomba sana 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 Waislamu msaidieni huyu kijana. Na kuombeni sana, mtu atakayetaka kusaidia, namba yetu iko hapo. Kama unataka nikuunganishe na yeye umpigie ili ujue kinachoendelea, nipigie, namba zangu iko hapo. Ukiwa nje ya nchi nipigie. Mpaka sasa hivi hapa mkononi nina shilingi 500,000. 500,000. Mmoja ametuma leo 300,000 kutoka Ujerumani. Mimi mwenyewe nilichangia 200,000 na kwa 500,000, kwa gurudumu linaendelea. Na kuombeni sana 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 Waislamu, tumchai tumnusuru kijana. Milioni 40 hela nyingi. Kwa siku kwa wiki anasafisha figo mara tatu, mara tatu. Na kenda mara moja analipa 250,000. Kwa hiyo ndani ya wiki atakuwa na shilingi 750,000. Na ni maskini tu. 750,000. Lakini kama atakwenda utapandikiza kwa uwezo wa Mungu akafanikiwa zoezi hili, anaishi. Hata kama akifa katika tiba. Sasa tumeshaonyesha juhudi zetu za makusudi. Msaidieni Waislamu huyu kijana, na kuombeni sana msaidieni. Isije kuonekana kama tumetengeneza kama mradi. Kwa sababu mchango wenyewe unasuasua, kila kikitolewa milioni 1 2 anapewa, anafanya kusafisha. Je, tutachangisha mpaka lini? Anayestahili kuombwa kila siku na kila dakika ni Mwenyezi Mungu. Binadamu akiombwa mara mbili ya tatu anasema ah, bwana nimechoka sasa kuombwa hela. Lakini Mwenyezi Mungu hachoki kuombwa. Tena anaona raha tukimuomba. Mimi niwashukuru. Atakayetaka mafuta yetu yale matukufu, mafuta ya zaituni original, ambayo ni kiboko ya sihiri ya uchawi, mtu mwenye maradhi yaliyoshindikana mwilini mwake, anaweza akatupigia simu hiyo. Sio olive oil ya Tanzania, ni zeti iliyotoka Palestina. Ile watini wa zaituni ndio hii. Kwa naomba kama ukiyataka mafuta tupigie simu hapo, ukiwa nje tukutumia. Na wale ambao hawawezi kufanya tendo la ndoa, hapa kitu kinaitwa hakuna kulala. Mimi niwashukuru sana. Tufike sehemu tuheshimiane na tutasema. Kijana ndio huyo maskini anadhalilika. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Mpe afya njema rais wangu na vyombo vyangu vyote vya ulinzi na usalama. Na Waislamu wote bara na visiwani. Tuwekee umoja na mshikamano, adui tumwangalie, tumng'amue. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo. Utapata bambo mulua bila chenga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.